Kuna mtu mmoja hivi ni kiongozi wa kiserikali ATAANGUKA jukwaani akiwa anahutubia. Huu nabii utaukumbuka. ATAANGUKA jukwaani asipotafutiwa, na hii video wataiona kwa sababu I will put it there. Video vijana wangu mtaitazama hii clip na mtaikata. Sikiliza, kuna kiongozi mmoja wa kisiasa atakuwa anahutubia na ATAANGUKA. Ni kama anazimia halafu anakufa anaamka, I don't know. Lakini ATAANGUKA. Lakini atakapoanguka, kama atakuwa hai, atapata madhara ambayo yatakuwa ni alama na itamfanya asifanye kazi fulani kwa sababu ya hiyo alama atakayoipata kwa kudondoka kwenye jukwaa. Na hiyo ni kwa sababu madhabahu iliyo nyuma yake ni madhabahu ya kipepo. Yaani ukijua tu juaga madhabahu anayoitumikia huyo mtu ni madhabahu ya kipepo, imefeli wakati wenzake wanashindana naye. Kwa sababu nimeona mtu ambaye anapata nafasi na anafia kwenye nafasi, ni kwa sababu alitumainia miungu. Kwanza Mungu alinionyesha watu wote ambao wanategemea miungu, madhabahu za kiganga. Oh my God, nilienda Malawi kufanya kongamano la wachungaji. Huwa ninafanyaga makongamano ya wachungaji. Nilienda Malawi kufanya kongamano la wachungaji. Nikapita eneo moja linaitwa Chitipa. Chitipa nikakuta magari ya Tanzania yamepaki pale na wanakuambia sasa hivi yamepungua. Nauliza hapo kuna nini? Wanakuambia kule kwenye ule mlima kule kuna mchawi, kuna mganga mmoja ambaye huwa anawasimamisha mawaziri wa Tanzania huwa wanakujaga huku, wabunge huwa wanakuja huku, wanasiasa huwa wanakuja huku, mawaziri wa nchi mbalimbali huwa wanakuja huku. My God, nikashangaa, mawaziri wanaenda, wabunge huwa wanaenda. Yeye anakwambia huyu huwa akimpitisha mtu lazima apite, ni bao. Lakini nilichokiona Mungu kwa mfano kwa habari ya Tanzania, niliona watu wote wanaosujudia miungu watakuwa wanakufa kwa kukatika. Yaani tu mpaka kafa. Anashinda lakini anakufa. Anashinda lakini ana. Kuna watu wa Mungu, mwaka huu mtashuhudia mambo ya ajabu. Kuna watu wataenda kukimbia viti. Yaani atashinda kiti na anakimbia. Wengine atashinda ubunge na atakimbia kiti cha ubunge. Madhabahu. Madhabahu ndio kiti. Mtu anateuliwa kuwa mkurugenzi na anashindwa kuapa. Mwae kuona mtu anashindwa kuapa mbele ya rais. Watu wa Mungu, hivi na nyinyi wa Tanzania, mwae kusikia mtu anashindwa kuapa mbele ya rais na amechaguliwa, ameteuliwa, lakini anashindwa kuapa. Unafikiri ile ni kawaida? Ile sio kawaida. Mtu amepewa hivi, anashika, ni kama hasomi, anasoma hivi, maandishi hayapo. Ile ndio inaitwa nguvu ya madhabahu. Altar is so powerful. Unaweza ukapata nafasi ukashinda, lakini kama hauna mahusiano ya kutosha na madhabahu, au madhabahu yako ni kinyume na madhabahu ya Mungu, akasimama mwenye madhabahu ya Mungu, lazima yule mtu aanguke tu. Ila kwa habari ya Tanzania sitaki nisemee sana, kwa sababu nina siku maalum ya kurelease a prophecy for the country. Lakini hii tu imekuja hapa wakati nasema na wewe. Utaona watu wanaangukia kwenye, yani wanahutubia na wanaanguka D. D. Yani watu wote ambao wanazulumu hii nchi utashangaa wanahutubia na wanaanguka. Watu wataanguka kwenye majukwaa mwaka huu, mtashangaa. Na kuna watu watakaoshinda na watakaa kwenye nafasi, lakini watakufa kwenye zile nafasi. Wengine hatakufa kwenye nafasi zile, lakini watakimbia viti vyao. Hujawahi kusikia mbunge anajiuzuru? Utasikia mbunge anajiuzuru. Wasipotaka kujiuzuru, wengine wataondoka. Sizungumzii chama, nazungumzia watu ambao wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ambao wanatumia madhabahu za giza ili kusimama.